Ambayo nilicheza Ujerumani, nilishinda ubingwa wa dunia wa GBC, pale nilishinda nilipigana bondia kutoka Marekani. Na mkanda nilishinda WBF ambao nilimpiga Dennis Mwale ambaye bondia anatoka South Africa, nikauchukua mkanda huu kabaki hapa Tanzania. Na mkanda huu naona mbele yenu wa UBO ambao nilimpiga Cosmas Cheka, wengi mnamjua, nikauchukua mkanda ukabaki hapa. Perfect Property hawauzi tu viwanja, moja wanatoa huduma, moja wanatoa huduma, unalipa kidogo kidogo bila pressure kwa kununua viwanja. Namba mbili, wanakupa ushauri wa jinsi kupata mwongozo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua ya kumiliki ardhi. Namba tatu, wanakupeleka site siku yoyote ambao unahitaji kwenda kuangalia kiwanja, haina kusubiri subiri sijui mpaka vipi, hapana. Wamekuja kweli kivingine kuinua maisha ya Watanzania kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo unajipatia muda wote ukitaka kufika wewe ofisini kwa Perfect Property, unafika muda sahihi, wanakupeleka site muda sahihi na muda wowote utakaofika wewe.
Au King Class Sports kama kampuni pia au kama management yake Ibrahim Class, kwamba kwa nini tunasema mabingwa wamekutana kama slogan yetu ilivyo. Sisi Perfect Property ni mabingwa kwenye real estate, lakini Ibrahim Class ni bingwa kwenye ulingo wa ndondi. Tumefahamiana naye, tumekutana naye katika biashara hizi hizi za mali ardhi. Kwa baada ya hapo pia tukaja na wazo la kwamba kama wewe umeweza kufikia haya mafanikio na bado unakumbuka kwamba swala la kumiliki ardhi ni la msingi sana kwenye maisha ya kijana yeyote. Kwa unaweza ukawa balozi mzuri sana pia wa kuwahamasisha vijana wengine. Na viwanja vyetu vyote vinakuwa vimepimwa na mteja akikamilisha malipo yake ni anapata hati miliki ya wizarani. Lakini pia tuna huduma ya upimaji. Watu wengi wanaishi kwenye maeneo ambayo hayajapimwa. Na kuna wakati mwingine sisi tunapaza sauti lakini hatuwafikii. Lakini kupitia brandi ya Ibrahim Class pia na yeye anaweza akawafikia watu wengi ambao wanamfuatilia na wanaovutiwa zaidi na kazi zake, na akawaelewesha ni kwa namna gani wanaweza wakatatua changamoto zao katika swala zima la kupima maeneo yao. Sasa sisi tunatoa pia huduma ya upimaji hata kama mtu hana pesa ya kutosha kuweza kupima eneo lake. Sisi tunaweza tukampimia kwa gharama zetu wenyewe, tukakamilisha kila kitu, alafu mwisho wa siku yeye akatulipa pesa yetu hata kidogo kidogo.
Sio bondia tu mwenye namba moja, pia nasema kwamba ni bondia ambaye ana ubalozi mwingi Tanzania. Wewe niambia kuna bondia gani mwenye ubalozi Tanzania yoyote yule? Hakuna bondia hata mmoja mwenye ubalozi. Nachosema tu kwamba viwanja ni vingi na mpaka nikaja kashawishiwa Perfect Property kwa sababu nilikuwa nakuja kununua viwanja lakini nilikuwa nakuja kimya kimya. Lakini baadaye nikaona kumbe ni mtu fulani sawa. Nimepata viwanja nimenunua Kigamboni na kiwanja kingine nilinunua huku kama unaenda Kibaha. Kwa hiyo viwanja vipo vingi, kuna vingine viko ku picha ya ndege Kigamboni, kama unaenda si Msangula huku, kama unaenda wapi huku, vipo vingi sana. Nachosema tu kwamba Perfect Property imeingia ubalozi kwa sababu ni watu ambaye wamenyoka, hawana kona kona. Site muda wote unaingia utavyojisikia. Sio kwamba wengine washazoea kwamba ukija bwana si kuna bei gani unatoa, mnakusanyika wengi kama mnaenda kuvamia mtu. Hapana. Yanapokuja peke yako unapelekwa, unarudi, unalizika. Ukimaliza hapo unafuata process zote za Perfect Property, wanakuelekeza, unapata mahitaji ambayo umeyafuata. Na chingine nasema kwamba masuala ya kitita hiyo ni kwa ni secret, kwa sababu watu wengi sometimes wanakudai afu ukija sema hapa nimepata laki fulani, baadaye utashangaa toka mlangoni watu washajaa mlangoni hapo. Kwa hiyo inakuwa ni siri baina yangu mimi na kampuni. Yeah. Na chingine kwamba fight yangu ni hivi karibuni nitawatambulisha, nitaita tena kama hivi press, nitaitisha press hivi karibuni, nitaambia fight yangu ni lini, lakini kila kitu kiko vizuri, kiko fresh. Hapa nasubiri tu kwamba tutatambulisha fight ni lini.
Inasemekana ni international fight.
Yeah, ni international fight.
Cuba, Filipino au wapi?
Sasa naweza nikaletea hata ugeni kidogo kutoka Marekani, nitawaletea mtu hapa. Yote viko kwenye process hiyo.
Bali nashukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimepata niweze kuendelea kuongea na kuelezea hasa nini Perfect inafanya. Hapa mnaona hizi tuzo. Nisingependa kuelezea moja baada ya nyingine, ila tu kwa haraka haraka naweza nikasema ni tuzo ambazo tumezipata sisi kama kampuni ya Perfect Property kutokana na ubora wa kazi zetu tunazozifanya kwenye hizi huduma tunazozitoa za rasilimali ardhi. Hapa kuna tuzo ambazo tumezipata za hapa ndani ya Tanzania, tuna tuzo ambazo tumepata kwa Afrika Mashariki, na kuna tuzo ambazo tumepata kwa Afrika nzima, sisi kama kampuni bora inayofanya huduma za mali ardhi au rasilimali ardhi kwa hapa Tanzania. Na kuna wakati mwingine tuna inspire watu wengi na tunafanya kazi na watu ambao hata wako nje ya nchi hii ya Tanzania. Tunafanya kazi na watu ambao ni diaspora, wanakaa labda nchi kama Marekani, wanakaa Uingereza, wanakaa Uholanzi, wanakaa wapi, lakini wote tunafanya nao kazi na wanafanya biashara na sisi kwa uaminifu mkubwa kutokana na sifa ambayo sisi kama kampuni ya Real Estate tumejijengea kwenye utendaji kazi wetu. Nirudi tena baada ya kuongea machache kuhusiana na hizi tuzo zetu, nirudi moja kwa moja kwenye uhusiano wetu ambao tunaenda kujenga sasa hivi na Ibrahim.